Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kuendelea kutazama KTN News, stesheni ya kwanza katika kanda ya Afrika Mashariki inayokupa ufahamu saa 24. Kipindi hewani hivi sasa ni Zilizala Viwanjani, ambapo tumekuwa pamoja kwa muda zaidi ya nusu saa tukaangazia masuala chungu mzima ya spoti. Hivi sasa tuingie katika mjadala wetu wa leo kuhusiana na chipukizi, jinsi wanavyoweza kukuzwa na pengine kusaidiwa ili kuweza kufaulu ama kufanikiwa katika mchezo wote ule ambao wanacheza. Ndani ya studio, kama nilivyokuambia hapo awali, siko peke yangu bali ninao wachanganuzi na pia wasaidizi katika kuendeleza kandanda humu nchini. Kwanza kabisa naye Steven Mukangai ambaye ni mwanahariri wa habari za michezo katika Radio Maisha ama runinga Radio Maisha.
Kote kote kuna Radio Maisha na nafanya pia upande wa KTN kule kote kote, lakini ni mwanahabari wa michezo upande wa Radio Maisha, pia mhariri wa kitengo cha Dozi Dozi.
Mzima lakini
Nashukuru buheri wa afya. Off kwako.
nakuona ni pia mzima.
Shukran. Asante bana.
Kando yake naye Francis Gichuki ambaye kama nilivyokuambia awali ni afisa mkuu mtendaji wa TAISA, ni mradi ambao unasaidia kukuza vipaji vya watoto humu nchini. Karibu kwenye studio zetu.
Naam, asante sana.
Ni mara yako ya kwanza kuja huko
Sio kwenye KTN ni mara ya kwanza kabisa, lakini kwenye vipindi vingine vya Redio Maisha tumebobea.
kwenye runinga? Naam. Na kazi yako ambayo unaendeleza haitakuwa mara ya mwisho bila shaka. Utakuwa ukija mara kwa mara, maanake ni mradi mzuri sana.
Naam, haitakuwa mara ya mwisho.
Kwa ufupi utuambie kuhusiana na TAISA so ilianza lini? Pengine nimesema lakini mtazamaji kwa kuwa pengine sijui sana anaweza ona pengine kutoka kwako unaweza eleza TAISA nini, ilianza lini na lengo lake haswa ni lipi?
Naam, asante sana. Shirika la TAISA ni shirika la kijamii ambalo sasa tunatimiza miaka 15. Na tulianza kama shirika ambalo lengo lake kubwa ni kusaidia watoto na vijana kule mashinani, haswa kwa kutumia mpira, kwa sababu tunafahamu mpira wa miguu haswa ni smaku, unavuta, unawaleta watu pamoja, na watoto hupenda kucheza sana.
Naam. Pamoja.
Na tukatumia nafasi hiyo kuweza basi kutumia yale maadili ambayo yanatokana na michezo, na maadili ni yale muhimu zaidi, yakiwemo heshima, ikiwemo ni hali ya kuwa na matumaini maishani, na hizi zote tuliziweka pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa miaka 15 imeyopita tumeweza kuleta zaidi ya watoto na vijana zaidi ya 100,000 ambao wamepitia mikononi mwetu, hasa wakitumia mpira wa miguu na mbinu zingine zote za stadi za maisha.
Naam. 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 Naam.
Na kwa muda huo wote ambao tumekuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuona watoto wakitoka katika hali duni wakiingia katika nafasi nzuri ya maisha.
Nafasi nzuri Mkangai, ni jambo ambalo pengine ni zuri hasa tukisikia, maanake kila siku tunalalamika hapa kuwa pengine vijana wako katika maeneo pengine duni hawapati nafasi ya kuweza kuonesha talanta zao, lakini akisema watoto zaidi ya 100,000 hivi sasa ni idadi kubwa.
Ni jambo la kufurahisha na nafurahisha hata zaidi. Niliangalia mradi yake, nimeangalia, tulikuwa pale Taisa sehemu za Sinyerere kule Kitale wakati wa ufunguzi wa uwanja wake wa Taisa, na tuliona vijana wengi sana, vijana wadogo, vijana umri karibu miaka 7 kuendelea 13, 14. Kuna kitu nilijifunza kwake. Kuna vipaji ambavyo tulivyosema tuambia Wakenya kwamba kuna vipaji vitafutwa kule mashinani, unakuta kocha wa timu ya taifa hayuko tayari kutafuta.
Naam.
Nilijifunza kitu kimoja, unakuta kwamba wale vijana wadogo katika uwanja wa kucheza mpira wana nafasi ya kupiga zaidi ya pasi 5, wanapiga karibu pasi kama 10.
Naam.
Mpira wa tikitaka, akili na ubongo.
Ambao timu nyingine haziwezi hata hapa hapa nyumbani.
Mpira wa kisayansi, si timu nyingine, ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya hakuna timu inayopiga zaidi ya pasi 3.
Naam.
Hata Kenya kuna pasi, hizo ni kicks. Kwa hivyo na imani kwamba alivyosema na ulivyosema kule mashinani kule ndio kuna vipaji, pana miradi mingi sana, na ukimuuliza atakueleza zaidi. Ana nafasi ya kueleza labda kwamba washikadau wa soka nchini, mbinu ya pekee kwanza kuwasaidia vijana wale, kuna wale ambao wana nafasi ya kusoma na kuendeleza pia mambo ya mpira.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kile kitu ambacho amekifanya Gichuki, mimi nilikiangalia nitasema kwamba kwa binafsi yangu kazi yake ni sinema kupendeza ajabu na ni mambo ya ajabu. Tutasema kwamba vijana wapewa nafasi ya kuendeleza vipaji vyao na wataweza kuimarika hata zaidi.
Na kufikia sasa umesema watoto zaidi ya 100,000 amewasaidia. Pengine kuna msaada wote ama ni wewe huwa msaada unatoa wapi, ama ni wewe mwenyewe pengine kuna mashirika ya kibinafsi yamekuja kusema kuwa tunakusaidia, manake ni kazi nzuri ambayo unafanya, ama ni wewe pekee kujitolea na kutafuta msaada kutoka mahali kwingine?
Nadhani Abu, cha msingi kabisa ni kwamba jamii iko na rasilimali. Hakuna jamii ambayo waweza sema kwamba haina chochote. Na shirika letu la TAISA ambalo tulipoanza jina letu lilikuwa ni Trans Nzoia Youth Sports Association, lakini kwa mwaka huu tulibadilisha hilo jina, tunaita jina la Transforming Young Stars of Africa.
Naam.
Na hii ni kutokana na mtazamo wa watoto wenyewe baada ya kuwa kwenye shirika, wakasema tungependa kubadilisha ile jina ili liweze kutoa dhamira halisi ya kwamba tunabadilisha maisha.
Naam.
kupitia kwa michezo. Na jamii yetu ya Trans Nzoia kwa ujumla na pale Sinyereri ambapo shirika lipo, jamii imejitolea kwa hali na mali. Kwa mfano uwanja ambao tumeufungua hivi karibuni tarehe 22 mwezi huu, mwezi wa 4, ambapo ni uwanja ambao haupatikani, ni nadra kuupata kwa sababu ni uwanja ambao umetulia, ni uwanja ambao ukitoka kwenye mechi unaweza ukaoga kwa maji moto, maji yapo, bafu zipo, na uwanja huu umejengwa kwenye shamba ambalo limetolewa na mmoja wa wanajamii ambao ni nadra sana kupata.
Naam. Naam. Naam.
Na hii tukasema kwamba ikiwa jamii inaweza kugundua umuhimu wa kutoa rasilimali walizo nazo kwa ajili ya kukuza vipaji, na vipaji sio tu za kucheza mpira.
Mm.
Abu, kama alivyosema Profesa Ken Walibora hivi karibuni katika uzinduzi, alisema sio vitabu tu
Naam. Naam. Mm.
na wala sio kucheza tu, kuna vipaji vingi ambavyo watoto wapo navyo.
Mm. Naam.
Na katika miaka hii ambayo tumekuwa katika shirika la Taiza tukivitambua hivi vipaji, mojawapo kuna watangazaji maarufu sana ambao wako katika mashinani, ambao vipaji vyao tunajaribu kuvikuza.
Naam.
Na Jumamosi hii tulipokuwa katika Radio Maisha, kuna kijana mdogo miaka 12 ambaye alikuwa anachambua mechi ya Leicester City pamoja na Manchester United ambayo
Manchester.
Naam.
ilicheza jana. Kwa hivyo hivi ni vipaji vipo mashinani. Vipaji vingine ambavyo viko mashinani ni vipaji vya kuweza kuchora. Kuna wachezaji watoto wengi mashinani ambao wakikuchora Abu utashangaa. Na wote vipaji hivi tunavitambua kutokana na kucheza.
Naam.
Kwa hivyo tunapokuwa kiwanjani, tunasema sisi kiwanja ni shule tosha.
Mm. Mm.
Kiwanja ni shule tosha.
Mm.
Na hatufunzi tu kwamba ukiwa kiwanjani Abu utagundua kwamba unapomwambia mchezaji nipe ile pasi 45 degree, kwamba unamwambia kumbe katika masomo kuna ile 45 degree ni nini?
Mm. Naam. 45 degrees. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hii ni kitu ambacho anajifunza kwenye hiyo ni hesabu anajifunza pale.
Naam. Mm.
Ukienda kufanya tumefanya mambo mengi ya hesabu pale uwanjani na kupitia kwa mpira. Wakati mwingine tunawaambia nipe circumference, nipe area. Hivi vitu vyote viko kwenye uwanja.
Naam.
Katika uwanja huu kama nilivyosema ni shule tosha, kwa sababu pia inampatia mtoto na kijana nafasi ya kuweza kutangamana na kujua kuishi na wenzake. Katika Taisa sisi hutumia mchezo unaitwa Football 3. Football 3 ni mchezo ambao unahusisha wasichana watatu na wavulana watatu kwenye timu moja.
Mm.
Na haina referee, haina refa pale. Wenyewe wanatengeneza sheria zao. Sheria hizi ndizo wanazozitumia katika study za maisha.
Naam.
Refa asipokuwepo tunafanya nini?
Naam.
Na hii ndio sababu Abu utaona katika ngazi ya kitaifa na ngazi zingine wanapocheza unapata referee asipokuwepo kwenye uwanja, je, hiyo mechi itakuwepo? Itakuwa ni vigumu. Ndio tunaongea mambo ya nidhamu ambayo lazima ijengwe kutoka mashinani ili kila mtu apate nafasi. Hawa wasichana na wavulana wanapocheza pamoja, Abu, ni kwamba kuna nafasi ya wao tayari kuanza kuheshimiana. Zile ndoa za mapema, mapenzi ya mapema, wanajua jinsi ya kuidhibiti, kwa sababu sio mara ya kwanza kumwona msichana kama ama mara ya kwanza kumwona ule mwanaume.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo wamezoeana, wanajuana na sheria hizi wamezitunga pamoja. Kwa hivyo shirika letu la Taisa, kama nilivyouliza mara ya kwanza, rasilimali hizi zote zipo kwenye jamii.
Mm. Mm.
Hata hivyo tuna mashirika ambayo yamekuwa yakitusaidia zaidi katika hali ya kujenga vifaa ambavyo tumekuwa tukivitumia. Kwa mfano uwanja huu ambao tumezindua hivi karibuni, serikali ya Ujerumani kupitia kwa GIZ na shirika moja la Street Football World ambalo liko kule Berlin, wote wamekuja pamoja kuweza kutusaidia kuhakikisha uwanja huu umepatikana, umejengwa kwa njia iliyo nzuri, na watoto na vijana na jamii kwa ujumla unaweza kuitumia.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kuna mashirika ambayo yamekuwa yakitoa msaada mkubwa sana. Kenya Community Development Foundation, KCDF, ni shirika ambalo limetujenga kiwango kikubwa sana, haswa kuangalia masuala ya wasichana. Kuna mradi mmoja tumekuwa bado tuko nao kabisa, wasichana tunaweza.
Na Mkangai pengine amegusia jambo zuri sana la kiwanja, na ulikuwa pale uwanja ukifunguliwa ukaja ukanisifia mambo ya ajabu ajabu kuhusiana na uwanja jinsi ulivyo, ukiangalia kama unavyosema mwenyewe Chembelecho, sinema ya kupendeza ajabu.
Aha.
Na ni mambo ambayo pengine juzi kulikuwa na maafisa wa shirikisho la kandanda barani Afrika wakizunguka kutafuta viwanja Na wakakosa vile viwanja ambavyo wanahitaji. Ni kuonesha kuwa tunao uwezo na tunaweza kupata viwanja kama hivi humu nchini.
Na utakuta kwamba viwanja ambavyo vilikaguliwa na afisa wa shirikisho la soka duniani FIFA ni viwanja ambavyo vimesimamiwa na shirikisho lenyewe la soka duniani, shirikisho la soka nchini FKF, kuangalia kama vitasaidia Kenya wakati wa michuano ya CHAN na michuano hasa labda ya mashirikisho barani Afrika na michuano ya kombe ya taifa bingwa barani Afrika. Watakuta kama uwanja wa Kisumu, ule uwanja wa Moi, unakuta unashirikisha pia uwanja ule wa Eldoret, kulifaa kuwa na uwanja mpaka sasa haujajengwa. Serikali iliahidi viwanja vinne wakati wa campaign, lakini mpaka sasa hawajatekeleza ninio. Imeonyesha kwamba kule mashinani kuna watu ambao wana maono ya kusaidia na kuinua jamii. Alipozungumza wakati wa hafla hiyo uzinduzi, mgeni mheshimiwa ambaye ni Ken Walibora Waliaula, ambaye ndiye mwandishi wa Siku Njema, tulifika pale hata maeneo ya paitwa kwa Ngozi, aliko makutano kwa Ngozi, alikuandikia pale kitabu chake alikokitaja.
Mkutano kwa Ngozi.
Kuna vipaji vijana wanacheza mpira. Alikutuambia kwamba alikumbushwa wakati akicheza ile mpira wa chandi, ule mpira wa karatasi inaitwa lifundo, akicheza kule katika uwanja wa nyumbani hawako na mahali pa kuchezea, hawakuwa na sare.
No.
Unakuta wanasema timu moja mnavalia mlivyo, wengine ili mjitofautishe na wengine mnavua mashati. Lakini kwa sasa ule uwanja uliotengenezwa, na imani kwamba labda katika vipindi vyetu vijavyo tutakuwa na zile kanda tuwaoneshe ule uwanja uko na mahali pa kukaa, kuna stand, alafu si ati ni artificial. Ule uwanja ni natural, ule wameweka mbolea pale, wamenyunyiza maji na ni rasilimali kubwa. Mashabiki ni wengi, vijana wamejitokeza, na katika jamii mtu kutoa uwanja wake na kuwapatia vijana kama mahali pa kuchezea alivyosema Gichuki, si jambo ambalo anatilia labda kwamba tuseme kwamba kuonesha kwamba alifanya. Hapana, ni jambo lilokuwepo, tulishuhudia vipaji vijana pale wana nafasi kubwa sana ya kujiendeleza, na vijana ambao tuliona pale ni vijana wadogo, umri wa miaka 7, 8, 9, 11, vijana wazuri zaidi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ule uwanja utasaidia jamii miaka na mikaka.
Umetaja lifunde, umenikumbusha kwetu tulikuwa tunaita tufe, na tulikuwa tukitengeneza wenyewe kutafuta makaratasi yale ama utengeneza, unaweza dunda vizuri kuliko hata mipira ambayo inatumiwa hivi leo.
Ukipata vizuri ukitengeneza inaweza dunda vizuri. Inazidi. Kwa hivyo ukiangalia inaitwa lifundo ama chandi
Na ndo zawadi aliyopewa Nwankwo Kanu alipokuja juzi, tunakumbuka hapa Nairobi, akapewa ule mpira aende nao Nigeria ili manake yeye pia akasema ni mpira ambao nilianza nao na nilicheza bila viatu, na hivi sasa tunaona ni katika watu ambao wanatajika barani Afrika.
hapa Nairobi.
Na mtazamaji, tuangalie kuhusiana na ligi kuu humu nchini. Kumbuka ilichukua pumziko, lakini kulikuwa na michuano ya top 8 ambayo iligaragazwa miwili hapo jana, Bandari wakifungwa na Tusker mabao 2-1. Alafu katika mechi ya pili pia Ulinzi wakachukua ushindi dhidi ya AFC Leopards na kuwabandua katika michuano hiyo. Hebu tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa hapo jana. Na mtazamaji, tunaomba utuwe radhi, manake picha ambazo zilikuja hapo ni picha za SportPesa Super 8 tournament ambayo inaendelea katika uwanja wa Kamtoyoyo, lakini mechi ambazo nilizokuambia ni kuhusiana na mechi za Kenya Top 8, KPL Top 8, ambapo Gor Mahia hivi sasa wanachuana na Ushuru katika mechi ambayo inachezwa hivi sasa. Ushuru wanashiriki kwa mara ya kwanza. Gor Mahia wamenyakua taji mara mbili, walinyakua taji mwaka 2012 na wakanyakua taji mwaka 2015. Tuangalie Sofapaka pia wanacheza na Muhoroni hivi sasa. Mukangai, tuliona mechi za jana jinsi zilivyoenda.
Ushuru having a chance of their own, but just being clouded up by a very resolute Gor defense.
Ni mechi ambayo inaendelea. Mtazamaji, mechi ambayo inakujia katika runinga yako ni kwa hisani ya SuperSport.
Goal clear.
Kumbuka Gor Mahia wanacheza hivi sasa, wanacheza na timu ya Ushuru katika mechi ambayo inaendelea hivi sasa kama unavyoona.
Passes there just being intercepted by Marasoe. He's working hard. If there's one Ushuru player who's working hard, it's Nelson Marasoe.
Naam.
Him and David Otieno.
Na kutoka katika michuano hiyo tuingie moja kwa moja katika ligi kuu nchini Uingereza, ambapo leo kumbuka kuna mechi itachezwa na ndio mechi ambayo tunaiangazia kati ya Chelsea na Tottenham Hotspur. Ni mechi ambayo watu wengi wanaitegemea, na pia mashabiki ambao sio wa timu hizo mbili. Kumbuka mashabiki wa Leicester leo watakuwa wanaketi tu kutazama mechi, na endapo mechi basi itaisha sare ama Chelsea washinde, basi Leicester watatawazwa washindi leo kwa mara ya kwanza, wakifanya jambo ambalo lilifanywa na Nottingham Forest mnamo mwaka 1978 kuwa Timu kunyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza kwa mara ya kwanza, na katika lile kombe watachorwa jina lao endapo watanyakua taji, Chelsea na Tottenham Hotspur. Hebu tuangalie vikosi vyote viwili ambavyo tunatarajia hii leo vitaanzishwa na timu zote mbili. Chelsea, Asmir Begovic anachukua baada ya kumbuka mlinda lango Thibaut Courtois hatakuwa na kuna fununu huenda kahama timu ya Chelsea. Upande mwingine Azpilicueta katika safu ya ulinzi, John Terry anarejea baada ya kuguza jeraha kwa muda mrefu. Gary Cahill pia atacheza, Ivanovic, Branislav, Mikel Obi, Cesc Fabregas, Eden Hazard, Willian, alafu kuna Pedro na Costa katika safu ya mashambulizi. Tottenham Hotspur pia ambao wako katika nafasi ya pili katika ligi kuu nchini Uingereza, Hugo Lloris katika ulinda lango, alafu kuna Kyle Walker, kutakuwa na Toby Alderweireld, Jan Vertonghen, Danny Rose, Eric Dier ambaye bado hajaangaliwa, pengine ana jeraha la ukano wa mvungo wa goti, lakini endapo pengine atafanyiwa vipimo na aonekane kuwa anaweza cheza, huenda akacheza mechi hiyo. Kuna Mason, Eric Lamela, Musa Dembele, Christian Eriksen na pia kutakuwa na Harry Kane ambaye ndio mfungaji bora hivi sasa katika ligi kuu nchini Uingereza. Steven Mukangai, pengine mechi tutarajia itakuwa vipi kwa haraka haraka?
Itakuwa mechi ngumu sana, ni derby la jiji la London. Na ukiangalia Chelsea wamekuwa na kidomodomo na ngebe kwamba hawatairuhusu Spurs kubeba ligi kwa sababu ya uhasidi kumradhi ule uhasama wa jiji la London.
Naam.
Kwa hivyo watafanya kile wawezalo kuonyesha liangaze wapata angalau alama moja ama alama tatu kuweza kuwaangusha Spurs. Lakini ukiangalia kikosi chao cha Spurs ni damu mbichi.
Naam.
Ukiangalia vijana ni wepesi, wanacheza dhidi ya timu ambayo ndasema kwamba ni sawa sawa na wapiganaji wa Mau Mau wamechoka.
Naam.
Chelsea ni wazee. Angalia kikosi kile, hakuna mtu ambaye atasema kwamba ni mwepesi. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu, kama si sare Spurs wataweza kumparula nini wana Chelsea.
Wapiganaji wa Mau Mau. Gichuki, pengine kuna timu gani unashabikia nchini Uingereza katika ligi kuu APL?
Sishabiki timu yote Abu, kwa sababu mtazamo wangu ni tofauti sana kwa ajili kila mtu ana uwezo na hakuna mnyonge wala
Wala ni timu zote mbili ambazo zimeonyesha kuwa zinaweza.
zinaweza na hapa shinikizo kubwa itakuwa kwenye timu ya Tottenham.
Tottenham.
Naam, na hivyo basi utaona Chelsea kidogo watatulia kwa wasubiri sana sana Tottenham, na utaona wakati mwingi Chelsea huende ikatumia hali ya kushtukia tu kwa hamaki na hivyo.
Naam. Watakuja kwa hamaki pengine. Naam.
Kwa hivyo kidogo hii mechi huende ikatoka draw sana nikiangalia.
Draw. Na, tukimalizia kuhusiana na Taisa, pengine wale watoto mkishawafunza vile kuwasaidia, je, kuna umesema watoto wengi ambao mmewasaidia, kuna pengine mnawafuatilia kuangalia maisha yao yanaenda vipi baadaye?
Naam, sisi huwafuatilia kwa muda mrefu sana kwa sababu tunaanza nao wakiwa miaka 7.
Naam.
Na mmojawapo wa vijana ambao tuko nao saizi ni kama George Waweru ambaye tunamuita Beckham, ambaye kwa saizi yuko katika chuo kikuu cha Strathmore, ambaye coach Weche aliweza kumsajili pamoja na Eric Kipkorir ambaye tumuita Mash. Hawa ni vijana ambao tumekuwa na wao.
Naam.
Na zaidi ya hao kuna wengine wako kwenye Tusker ambao ya chini wasiozidi miaka 20.
Naam. Naam.
Hawa ni vijana ambao tunawafuatilia kwa upande wa michezo. Na kitu cha muhimu kukumbuka ni kwamba tulipoanza mwaka 2001, Abu, tulianza pia kukuza vipaji vya timu za wasichana.
Naam.
Na tulianza na shule ya Wiyeta. Na shule ya Wiyeta ni shule ambayo imekuwa nguzo kubwa sana katika kukuza vipaji vya wanadada katika nchi hii.
Naam. Naam. Naam.
Na wamekuwa mabingwa hapa nchini, wamekuwa mabingwa Afrika Mashariki.
Naam.
Na kati hawa watoto ambao tumekuwa katika shule hii, wengi wako katika timu ya taifa. Nadhani Mkangai alikuwa wakati alipokuwa Kitale alikutana wengine kuweza kuwahoji.
Ambao wamesaidiwa. Naam.
Caroline Wanjala ambaye saizi ni refa wa CAF pia ni mojawapo wa wasichana ambao wametokana na shirika la TAISA.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tunawafuatilia kwa karibu sana. Na Abukwa pia tuna nafasi nzuri sana kama shirika la TAISA kuweza kutembea ulimwengu mzima na kuweza kuonyesha jinsi ipi tunaweza kutumia mpira kuleta mabadiliko katika jamii.
Naam. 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 Na kuwatazama.
Na mwaka jana, mwaka 2014 tumekuwa kule Brazil ambapo tulishiriki katika kombe la dunia katika festival ambayo ilikuwa ni kubwa.
Naam.
Mwaka huu pia tunaelekea Ufaransa, Lyon, pia kwa ajili ya festival hizi.
Naam.
Hivyo nafasi zipo.
Naam, ni jambo zuri sana. Shukran sana.
Hata mimi nitaenda nao, yani kabla umalize.
Utaenda nao wewe pia. Anasema ni michezo ya wanawake pengine walikuwa wanaenda. Sasa utaenda fanya nini Mkangai?
Tumalize.
Ama pengine utapatia nafasi pengine aende maanake
Inajumuisha wasichana watatu na wavulana watatu pia.
na wavulana kama mkufunzi wa Shauri Moyo.
Kwa hivyo ikiwa Mkangai
Na Mkangai tutarajie Leicester pengine kutawaza washindi leo sekunde chache.
Tutarajie kwa sababu hiyo mechi tutatangaza live hapa hapa Radio Maisha, na imani kwamba tutakuwa nayo baada hapa, tutatangaza kuanzia saa 4. Kwa hivyo ni siku ambayo na imani kwamba tutaona mabadiliko katika ligi ya Uingereza.
Naam.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukunja jamvi letu la Zilizala Viwanjani siku ya leo tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2016. Shukrani za dhati kwa wale wote waliofanikisha makala ya leo, kuanzia kwa Francis Gichuki mgeni wetu ambaye ametusaidia sana kuchanganua jinsi mambo anavyofanya katika mradi wa Taisa. Steven Mukangai, asante sana kama ilivyo ada, nambari 9 wa kutegemewa mgongoni, na wale wote waliofanikisha kipindi cha leo kuanzia wapiga picha, washughulikia sauti na wasimamizi wa KTN News. Asante sana. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu, panapo majaliwa yake Mola na uhai na uzima. Nimekuwa wako Abullah Ahmed, asante sana.